Jambo la nne ambalo Ibrahimu ibn Adham rahimahullah ta'ala aliwaambia Waislamu wa Basra, aliwaambia warabi'u idda'aytum adawata ash-shaytani wa wafaqtumuhu. Enyi Waislamu, mulidai ya kwamba nyinyi ni maadui wa shetani, lakini shida ni kwamba shetani huyu ndiye huyu huyu ambaye mliyeafikiana naye na mnakubaliana naye katika mambo mengi sana. Maneno haya yote ambayo anayataja Ibrahim ibn Adham kuanzia mwanzo mpaka mwisho yanafungamana na dalili nyingi sana za Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah azza wa jalla ametukumbusha ndani ya Qur'ani katika aya kadha wa kadha ya kwamba shaitani ni adui mkubwa sana wa mwanadamu. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Enyi wanadamu, shaitani kwa hakika kwenu ni adui aliye wazi, adui wa uhakika. Fattakhidhuhu aduwan, kwa hivyo nyinyi kadhalika nanyi mumfanye shetani huyu kuwa ni adui. Inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Kazi ya shetani ni moja peke yake, anafanya bidii atafute grupu lake ambalo atalibeba kwenda nao kuingia katika moto wa jahannama. Wal iyadhu billah, hiyo ndio kazi kubwa ya shetani. Alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kwani sikuwaahidieni enyi wanadamu ya kutomwabudu shaitani? Shaitani anaabudiwa, na kumwabudu shaitani si lazima umsujudie, wala si lazima umfanyie zile ibada ambazo zinajulikana. Kule kumtii peke yake shaitani ni alama ya kwamba umemfanya kama Mungu, kwa sababu anayestahiki kufuatwa katika maamrisho na katika makatazo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alifafanua ile aya inayozungumza juu ya Mayahudi na Manasara, wale maulama wao al-ahbar, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, waliwafanya wale wakubwa wao na wale wanazuoni wao kwamba ni miungu pasina Allah subhanahu wa ta'ala. Waliposikia aya hii wale watu wa ahlul kitab walistaajabu, wakamwambia ya Rasulullah, sisi hawa jamaa tukuwafanya miungu. Mtume alayhi salatu wasalam aliwauliza, kwani hawakuwa wanawaamrisheni amri na nyinyi mnafuata, na wanawakatazeni makatazo na nyinyi mnakatazika ambayo inapingana na amri za Allah azza wa jalla? Walisema ndio. Sema sasa hiyo ndio taa, hiyo ndio kuwafanya miungu, na hiyo ndio ibada ya shetani. Sasa shida ni pale ambapo Muislamu anaitakidi, anafahamu kwa uhakika ya kwamba shaitani kweli ni adui, shaitani kweli ni kiumbe ambaye hana lengo lingine isipokuwa ni lengo baya kwa mwanadamu na Muislamu, kumpoteza na kumtia katika moto wa jahannama. Lakini shida ni kwamba shaitani huyo huyo ndiye siku hizi ndiye anayefuatwa na kusikizwa zaidi kuliko yule ambaye ametoa tahadhari ya kutomfuata shaitani. Na ushahidi wa maneno haya ni kuwa yaum alqiyamati Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mambo haya kwa wazi kabisa ndani ya Qur'an. Shetani atajiweka mbali, atajitoa katika lawama, awaambie watu ya kwamba mimi sikuwa ni mwenye kuwalazimisha katika kuwatia katika upotofu. Mimi niliwaita mkaja katika yale ambayo niliwaita mkayakubali, kwa hivyo mimi si mwenye kulaumiwa katika siku ya leo. Waqala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Haya ni maneno ya Iblis, maneno ya shaitani يوم al-qiyama, atayasema hadharani mbele ya wanadamu wote na viumbe wote. Ma kana li alaykum min sultan, yule mtu ambaye alitiwa katika uzinifu na shaitani, yule ambaye aliambiwa akaibe na shaitani, Yule ambaye alikwenda akala riba kwa ajili ya shetani alimpa amri hiyo, na yule ambaye amefanya mikasa na majanga na dhulma za kila aina, akala mali ya mayatima, akafanya uharibifu na ufisadi. Shaitani yawm alqiyama awaambie waja, wama kana li alaykum min sultan, mimi sikuwa na nguvu juu yenu, kwa maana ya kwamba sijakuja kukulazimisha ufanye uzinifu, sijakuja kukulazimisha unywe pombe, hata ukuniona kamwe. Illa an da'awtukum, mimi kazi yangu ilikuwa ni moja tu, niliwaita, niliwaambia njooni wapi? Katika maasi, njooni wapi? Katika ufisadi na katika kukhalifu amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoa maneno haya waziwazi hadharani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atuambie sisi wanadamu, fastajabtum li, na nyinyi viumbe mkaniitikia. Niliwaita nanyi mkaniitikia, pamoja na kujua ya kwamba shetani huyu ni adui wetu. Kwa ajili ya mambo kama haya ndipo panakuwa na matatizo makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitikia dua ambayo Muislamu anaiomba. Kwa sababu ya mbano wa wakati au dhiki ya wakati, hatutoweza kukamilisha yale yaliyobakia katika wasia na maneno ya Ibrahim ibn Adham. Kwa hivyo tunatosheka na haya tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.